Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana katika maeneo ya Kinangop. Hapa tuko katika maeneo ya Kinangop. Hii huku tuko ni huku ni kwenye milima ama ranges za Aberdare. Ni sehemu ina baridi kweli kweli, lakini alhamdulillah tumefika na tumejipanga. Tumebeba majackets, mablanketi hapo. Kwa hivyo inshallah tuko hapa kwa lengo la kufanya dawa, kufikisha Uislamu katika vijiji ambavyo Uislamu haujapenya sana. Alhamdulillah hapa kuna msikiti na wanasali hata kama ni safu moja, lakini tunashukuru kuliko kukosa, wanasali safu moja. Na hapa upande mwingine huu ndo ulikuwa ni msikiti wa zamani kama unavyoona hapo, wa mabati ndo msikiti wa zamani, lakini alhamdulillah kwa sasa wameweza kujengewa msikiti na kuna imam na kuna watoto wanasoma madrasa hapo wadogo wadogo sana ama wachache pia. Kwa hivyo karibuni sana, tukutane viwanjani inshallah. Lakini acha nimpe nafasi Ustadhi Yusuf, Sheikh Yusuf, naye aseme kalima kidogo, labda huenda ana neno ambalo wangependa kuwafikishia watazamaji wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu ambaye wanaona watakaoona klipu hii na kutuona mahali tupo hapa, kweli ni sehemu ambayo ni mbali, sehemu baridi sana, ni watu ambao wana kiu, wanataka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tumefika area hizi ili tuweze kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu waweze kujua haki, waweze kuijua nuru ya Uislamu na waweze kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaombeni mtatoa maoni yenu, mtatuambia hii ukweli huku kunahitaji juhudi na nguvu kabisa ya kuja area kama hizi ili kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama msikiti kama huu vile ametangulia kusema ustadhi wangu, safu watu kidogo tu, lakini alhamdulillah wapo na wanaendelea kumwabudu Allah. Kwa hiyo tukija tukafanya dawa area hizi, tunaweza watu wakaelewa na wakawa wengi, msikiti kama huu ukajaa, neema ikaenea katika vijiji humu ndani, alafu watu wakawa wanaupenda Uislamu. Ni vile watu hawajui, lakini kwa sababu hatujafanya juhudi ya kuwaletea hawezi kuelewa mpaka tuje. Kwa hiyo kwa hayo machache, inshallah mtakapoona klipu hii tusaidieni kwa maoni na mbinu zingine ambazo tunaweza kufanya tukafika huku inshallah. Kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haumbwi, ni muumbaji, ni muweza asiyewezwa, ni mwenye nguvu isiyowezwa. Ni Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, na ndiyo Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi sote, makabila tofauti, lugha tofauti, rangi tofauti na mataifa. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye ni mfishaji hafi, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, na huyo ndio Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa na watu wote. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad ambaye amepewa kazi ngumu sana na ni kazi kubwa ya kuwafikishia wanadamu wote dunia nzima, na yeye ndo nabii wa mwisho kabisa. Kwa hiyo tuko hapa katika tauni hii ya Munyaka kwa sababu ya kumtangaza Mwenyezi Mungu, muumbaji wa waumbaji, asiyeumbwa, ni muweza asiyewezwa, na ni mshindi asiyeshindwa. Mimi kwa majina naitwa Yusufu Muhammad kutoka kaunti ya Kajiado na ni mwalimu. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja na wenyeji wa hapa ili tuweze kufanikisha zoezi ambalo lipo lililopangwa na wenyeji wa hapa ili tuweze kuambia watu kile tulicho nacho. Lakini nikirudi katika salamu, na wasalimia Waislamu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu mpo au hampo? Mbona hata sauti sijasikiaga? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kidogo tu, kidogo tu mmejaribu kidogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndo namna hiyo. Nini bwana? Yaani sauti lazima iwepo. Na ndugu zetu kibinadamu ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni jirani zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuukana huo undugu, maana ni ndugu zetu kibinadamu. Kwa nini niseme hivyo? Tumetoka kwa Adamu na Hawa, ndio tukaitwa wanadamu, bini Adamu ama watoto wa Adamu. Hatuwezi kusema wale sio ndugu zetu, labda tu kiimani ndo tumetofautiana, lakini kiundugu ni ndugu zetu, marafiki zetu, tunafanya kazi pamoja. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hizi ndo salamu ambazo manabii wote walizisalimia. Hebu kidogo tutoe salamu kwanza kupitia kwa vitabu, ndo tuje kwa kile ambacho tumekitarajia. Salamu sio mambo ya we mwega, watinda atia, kuhana atia. Hiyo ni salamu ambazo ni zetu sisi, unaona eh? Na salamu ya Mungu haina sijui nani asifiwe. Iko maana malaika alipotumwa alitumwa aje asemeje? Nyakati Samueli nani Waamuzi 6:23. Sikiliza maneno hapo. Hizo ndo salamu zipo.
Kitabu ni cha Waamuzi
Naam. 23.
6:23. Kitabu ni cha Waamuzi.
Ndio, hizo kwanza ndo salamu kwanza. Kabla ya kazi tunaanza na salamu. Inakuwaje? Joshua Waamuzi. Wewe kutoka kwa Joshua Waamuzi.
Upepo alafu mkono kidogo
Upepo eh? Ndo maana yake, maana umekaa siku nyingi mwanangu bila kufungua fungua.
mtihani.
Na tatu, kitabu cha Waamuzi.
6:23. Ukipenda atirereri forori 6:23 inasema hivi: Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe.
Ndio. Akamwambiaje Bwana? Asalam
Alaikum, yani kwa Kiebrania lugha ya Yesu, shalom aleichem.
alaik. Unaona eh? Kikuyu thayo wangai eni.
Thayo wa Ngai oro hamwe na inyuĩ.
Hiyo ndo salamu.
Kijaluo, kwe mar Nyasaye obed kodu duto.
Unasikia sasa utamu wa lugha huo. Unaona eh? Lakini kuna ingine ambayo ni nzito kidogo, Samueli wa pili 5:25-5.
25:5, kitabu ni cha Samueli wa pili.
Hiyo ni salamu. Aha.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nimefika mita hiyo 25:5.
Safi.
Nafikiri ni Samueli wa kwanza.
Wa kwanza 25:5.
Ndio.
Safiri mwanangu.
Inasema, nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio. Wala usiongeze. Daudi.
Daudi akatuma vijana 10.
Ndio. Twende taratibu hapo sasa. Daudi ni mfalme aliyeteuliwa na Mungu. Ndio alikuwa mtawala katika Israeli, kisha ni nabii wa Mungu katika Israeli. Daudi akafanyaje?
Akatuma vijana 10.
Akatuma vijana 10, sio wazee 10. Sikiza vizuri, sio kwamba Mungu hapendi wazee. Wazee mbona wanapendwa na Mungu, lakini ametanguliza vijana kwa sababu ni wepesi, wanaweza kimbia haraka haraka. Daudi mfalme akachagua vijana 10 akawatuma.
Daudi naye akawaambia hao vijana,
Sasa akawapa amri kama mfalme, akawapa amri kama nabii. Akawaambia nini?
kweni Ambatai mwende Karimeli, muthie nginya Karimeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie.
Naam, Ndio, ndio, ndio. Mwende kwa Nabali, kitu mnachotaka mpeleke pale, mpeleke salamu. Aha.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako,
Ndio. Wamefika kwa huyo kiongozi mwingine, na aliyetumana ni kiongozi, anamwambia amani iwe nyumbani kwako. Aha.
thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe nawe.
Ndio.
Tuendelee.
Tuendelee mwanangu.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama, amani iwe kwako na amani nyumbani mwako
Aha. Safi. Amani kwanza iwe nawe, amani na amani iwe nyumbani mwako. Aha.
na amani kwa wote ulio nao.
Na amani kwa wote ulio nao.
Yani thayo ukorwo hamwe na andũ othe arĩa wĩ hamwe nao.
Kwa hiyo ukisikia amani, hakuna mwingine anayeweza weka amani kwa watu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo ndiye anaweza weka amani kwa watu. Sisi tunaweza kuivuruga amani, lakini yeye ndiye anayeweza kuweka amani katika moyo wa mtu ukawa salama. Ukiwa na amani hutafanya maovu. Ukiwa na amani utakuwa mpole. Ukiwa na amani utakuwa mtulivu. Ukiwa na amani hutadharau mtu. Hayo ni maneno yako ndani ya kitabu cha Biblia. Qur'ani je? 25:51.
25 kitabu ni cha Qur'ani. Kwa wale ambao hawajawahi kusikiliza Qur'ani ikisomwa, tegeni masikio vizuri
Ndio. Na wakitaka kuiona waje, na wakitaka kugusa waguse, iko hapo.
kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa leo tumetinga katika mji wa Munyaka.
Ndio. Wa Munyaka.
Munyaka maana yake ni bahati.
Ni bahati. Hapa kwanza ni kuzuri. Hey, na watu hapa wana bahati.
25 50
51 na moja ama 51 25.
51 itakuwa 51 25, maana ile ingine tungelitaka tungelituma katika kiti
Bwana, badilisha mwanangu.
na mbaba. 51 25.
25 inasemaje?
Nimefika hapo mwalimu wangu, na nasoma kama ilivyoandikwa ama kama ilivyofunuliwa.
Fika mwanangu. Ndio. Qur'ani hiyo tunalinganisha.
Naam, naam. 51 25 nasema hivi: walipoingia kwake wakasema,
Iseme anzia 24 tupate utamu vizuri.
24 hapo pazuri kabisa mwalimu wangu, nasema hivi: je, imekujia hadithi ya wageni waheshimiwao wa Nabii Ibrahimu?
Je, ndio hapa sasa Mwenyezi Mungu anatuuliza swali, na wakati wa Ibrahimu sisi hatukuweko. Anatuuliza swali, je, umepata habari, umepata maneno ya wageni wanaoheshimiwa wa Nabii Ibrahimu? Hawa wageni wanaoheshimiwa si wabunge, si maseneta, si magavana, ni malaika wa Mwenyezi Mungu, wametumwa na Mungu kupitia kwa mheshimiwa nabii wa Mungu anayeitwa Ibrahimu. Ndio maana Mungu anahoji, umepata habari hizi? Wageni walioheshimiwa wamefika kwa Ibrahimu, wakafanyaje?
Sema hivi, walipoingia kwake
Ndio. Walipoingia kwa mheshimiwa, na wao ni waheshimiwa. Sikia salamu za waheshimiwa.
wakasema salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na yeye Ibrahimu akasema alaikum salam.
Akasemaje? Yaani amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Na yeye naye akawajibu malaika, iwe pamoja nanyi pia. Waheshimiwa hao wamesalimiana hivyo. Unaona eh? Waheshimiwa wamesalimiana hivyo. Sasa twende kwa Yesu. Huyu Yesu huyu, yeye naye alifundisha nini? Alifundisha nini huyu mheshimiwa mwingine? Luka 15.
Luka 15 kitabu ni cha Biblia, inasema hivi mwalimu wangu, tupo kuangalia katika maandiko ya Mwenyezi Mungu salamu za manabii.
Nipe habari. Inasemaje? Ndiyo.
Inasema hivi: na nyumba yoyote mtakayoingia,
Aha. Nyumba yeyote utakayoingia usibague, iwe ya Mturukana, iwe ya Mnandi, iwe ya Mkikuyu, iwe ya nyumba yeyote utakayoingia ufanyeje?
semeni kwanza
Kwanza Amani, asalam alaikum, shalom alaikum.
Iwemo nyumbani humu. Alaikum alaikum.
Hiyo ndo salamu. Mheshimiwa huyo akawafundisha hao, na ndio maana hizi salamu hata Mariamu alipotembelewa na mheshimiwa bado alisalimiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo salamu zimetoka juu zikaja kwa wanadamu, na hivyo ndio tunafaa kusalimiana mahali popote ukifika, unasema asalamu alaikum, amani iwe pamoja nawe. Sasa ukija kuniambia we mwega, hiyo ni ya kwako, maana hapo hakuna amani. Unaweza kuniambia we mwega, ndi mwega muno, na ni uongo. Hapo ndi uongo naanziaga. Ni maheni tondu riri ndirite thiku ithatu na ndakwira ndi mwega muno, githi tiakwenia macio ni maheni. Unakuta watu wanalia, hii, wanalia, unaambia muriega, turiega muno, mnalia nini sasa? Kama nyinyi mko na salama mnalia nini? Lakini ya Mungu huwezi danganyana, huwezi, kwa sababu ni amri. Umwambie mtu amani, awe na amani kwake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni salamu tu, tunagusa salamu. Ndio maana tumezoea kuwasalimia watu hivi. Kimkuta Muislamu kwa Muislamu utasikia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum salam, ni hivyo. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu alitaka tufanyeje katika kuongea na watu wengine? Alitaka tuzungumzeje na hawa watu, tutuwafanyeje? Maana kuna masharti ya kuzungumza, sio unajizungumzia tu. 16:125 Qur'ani tunafundishwa tuzungumze namna gani?
16:125 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, waite watu katika njia ya Mola wako,
Nipe habari mwanangu. Ndio. Aha. Mwenyezi Mungu anatoa amri kwa wazungumzaji. Ukitaka kuwaita watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu kuna masharti. Ndio Mungu anasema waite watu kwa njia yangu mimi. Mungu ako na njia yake na ana maneno yake, watu waambiwe. Tufanyeje?
waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima, katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Hekima ndio. Ala, tumeambiwa tuwaite watu kwanza kwa Mwenyezi Mungu, tutumie hekima. Ukipewa hekima umepewa kitu ya maana. Kisha Mwenyezi Mungu anasema mawaidha mema, uzungumze nao kwa njia nzuri, uzungumze nao kwa njia nzuri, kisha ujadiliane nao. Kumbe kuna mjadala, yaani wewe ulete ya kwako na mimi nilete yangu, tuzungumze. Wewe uniambie Biblia inasema hivi na mimi nikwambie Qur'an inasema hivi. Hapo katikati tutapata jawabu. Mungu anasema ujadiliane nao kwa njia iliyo nzuri. Twende
Inaendelea kusema, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
nini? Aha. Hapo sasa tunaweza kuwa na dini tofauti tofauti, na hizo ndio imani tulizotofautiana nao. Kwa mfano, ndugu zetu kibinadamu Wahindi wanaabudu ng'ombe, lakini wangapi hapa wako na bucha, wanachinja ng'ombe, wanatundika mzoga wa ng'ombe kwa bucheli, alafu tunaingia ndani, nikatie kilo, nikatie robo, hivyo. Lakini huyo ni Mungu wa wenzetu. Hatujaona hawa jamaa wakiandamana barabarani, mnatumalizia miungu. Wana amani. Ng'ombe analiwa, ngozi inatolewa, wanatengenezewa viatu na tunawauzia, wanavaa ngozi ya Mungu wao, hawapigi kelele. Ni imani hiyo. Lakini sasa Mungu anasema useme nao kwa upole, usiwatukane wao, wala usiitukane hiyo dini yao, hata kama haipo, lakini usiitukane, maana ukitukana utakuwa umezua mjadala ambao si wa amani. Twende mwanangu, imeisha eh?
Naam.
Sasa hayo ni masharti Mwenyezi Mungu akatuambia. Kumbe alitumba 49:11. Teremka hapo kidogo tuwafundishe watu Mwenyezi Mungu anataka tuzungumze na nani na nini tusiseme. Maana sisi tumeumbwa na Mungu, tumetofautiana kwa lugha, tumetofautiana kwa mambo mengine, lakini kwa mambo ya Mwenyezi Mungu ni yale yale yaliyokuweko ndiyo yataendelea kuwepo. Hakuna mabadiliko katika hii maneno ya Mwenyezi Mungu. Nipe habari.
49:11 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nipe habari. Ndio.
Enyi mlioamini,
Kwanza Mwenyezi Mungu anaamini na watu wamemwamini, anazungumza na watu wamemwamini Mwenyezi Mungu. Lazima kwanza muamini Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini. Unaona eh? Anazungumza na watu wamemkubali Mwenyezi Mungu. Aha.
enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao,
Ndio. Mungu ameanza na wanaume kwa sababu ndio viongozi. Wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Kwa nini?
huenda wakawa bora kuliko wao.
Kwa hiyo wewe ukimwona mwanaume wa aina yoyote, awe mfupi, mrefu, mweusi, mwembamba, amekaa kaa vipi, kaumbwa na Mungu, kwanza usimdharau. Anaweza akawa bora kuliko wewe. Wewe unasema mimi ni bora, lakini huyo anayezungumza naye anaweza akawa bora zaidi kuliko wewe. Hujui anaambiana na Mungu nini usiku. Aha.
Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao,
Mungu amezungumza na hizi jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Kisha wanawake nao wakazungumziwa, wakaambiwa wasidharau wanawake wenzao, maana kudharauliana kupo tu. Unaweza sikia mwingine ana neema shekhe, neema anazo, amejaliwa na Mungu. Alafu sasa naye wewe huyu akipita anaanza wewe nakeli, analinga hivi kwa nini? Sasa unaambiwa usimdharau, umbile alionayo, sura alionayo, awe ni mrembo awe ni mbaya, usimdharau, kaumbwa na Mungu, wewe usimkejeli. Ehe.
huenda wakawa bora kuliko wao.
Hawa wanawake unawadharau wewe, wanaweza wakawa wazuri sana mbele ya Mungu na wewe hujui, lakini ukimdharau unaweza kuwa unapata dhambi. Aha.
Wala msitukanane kwa kabila,
Sasa usitukane mtu kwa kabila yake, usimdharau mtu kwa kabila lake. Unaona, msitukanane kwa makabila. Unaweza sikia Kikuyu. Unaona ile dharau inatajwa kidharau, hata sababu wanafanya kitu fulani inazungumziwa vibaya. Usimtukane mtu kwa lugha yake.
wala msitane kwa majina mabaya ya kejeli.
Usiitane, maana kuna watu wana majina mabaya, kusema tu kweli eh? Mtu unakuta mwanamke amezaa mtoto, alafu baadaye tusi analomtukana mtoto wake tengueno. Yaani wewe ulienda maternity ukazaa mbwa. Unaona eh? Hilo ni tusi, yaani mbwa ya miguu minne umemfananisha na mwanao. Ate saitani eno. Majina mabaya mabaya tu, hayana maana yoyote.
Enda kwa jua uonekani.
Sionekani eh? Nije hapa. No wega. Sasa hayo majina Mungu hataki umwite mtu anamuita mtoto wake kisirani, na atakuwa kisirani mpaka mwisho. Kwa sababu majina mabaya hayo ndio majina Mungu hataki tuitane. Endelea mwanangu, na jina lingine baya zaidi liko hapo.
Inasema hivi, jina baya kabisa kuambiwa mtu ni asi baada ya kuwa ni Muislamu.
Nini? Mtu amemwamini Mwenyezi Mungu, amenyenyekea kwa Mungu, alafu wewe mwambie huyo ni asi. Hiyo tena ni tusi lingine baya tu. Umeamua kumwekelea mtu tusi, hilo ni kosa. Ehe.
Inamaliza kwa kusema na kufanya haya ni uasi, na wasiotubu basi hao ndio madhalimu wa nafsi zao.
Kwa hiyo lazima tutubu. Kama tuna tabia ya matusi matusi yasiyokuwa na maana, Mungu anasema tutubu na mapema. Malizia hapo chini, kuna ujumbe mzito. Kwa hiyo aya inamalizia hapo chini.
Kuna mbili hapa, 12 inasema hivi: enyi mlioamini, jiepusheni sana na kuwadhania watu dhana mbaya.
Mbili nzito tu. Ehe. Ndio hapo sasa, usije ukamwona mtu sura yake haijakupendeza wewe ukaanza kumgaya wewe watu wa koroni mwishi. Unaona eh? Unaanza kumdhania. Hata ukikaa naye karibu unaona kama atakuibia ama labda ana kitu fulani. Mungu anakataza usimdhanie mtu, iwe ni mtoto wako, iwe ni mke wako, iwe ni jirani, iwe ni rafiki yako, usimdhanie mtu huyo. Mfikirie maneno mazuri, mfikirie mambo mazuri.
Inaendelea kusema, kwani kuwadhania watu dhana mbaya ni dhambi,
Nini? Kumdhania mtu dhana mbaya, Mungu anasema ni dhambi. Mungu akiita dhambi hiyo, sasa ujue malipo yake ni motoni. Aha.
Wala msipeleleze habari za watu,
Wala usikae wewe kazi yako umeenda kijiweni, badala uzungumze maneno ya faida unapeleleza habari za watu. Huyo arutire kungalie nororeu koti kuiyayite. Unaona eh? Unazungumza habari za watu, unamsengenya mtu. Mungu anasema usipeleleze, usichunguze chunguze habari za watu. Aha.
wala baadhi yenu wasiwasengenye wengine.
Wala msikae kusengenyana, maana siku hizi wanaume wanasengenyana kwenda mbele. Kama kuna wasengenye siku hizi, akikaa kijiweni hakuna kitu kingine, anaweza kuzitoa hata habari za nyumbani kwake akazileta kijiweni. Kesho nakuta umenyang'anywa mke. Mwanamke naye huyo naye anatoa za nyumbani analeta kijiweni huko mahali wanakuaga, ananyang'anywa mume hivi hivi tu. Twende mwanangu. Kwa hiyo naam,
Je, mmoja wenu anapenda kule nyama ya nduguye aliyekufa?
angalia, Mungu anafananisha masengenyo na ndugu yako aliyekufa. Kama huwezi kukata mnofu nyama ya ndugu yako, basi tabia ya kusengenyana, ya kupeleleza peleleza, hiyo futa katika akili zako, wacha kabisa, ni dhambi mbaya tu. Aha.
La, hampendi.
Ndio, ndio.
Basi na haya msiyapende. Na mcheni Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea tauba na mwingi wa kurehemu.
Aha. Angalia vile Mungu anatupenda. Baada ya makosa hayo yote, Mungu bado anatuomba tumuombe msamaha, tufanye toba, sio toba ya ujanja ujanja. Ukibanwa na shida zako ndio unaenda unasujudu raka mbili unamwomba Mungu. Sio hivyo. Ufanye siku zote, usiku, mchana, wakati wowote ni toba tu. Ehe, malizia mwanangu hapo sasa.
Enyi watu,
Enyi watu, sasa Mungu alikuwa anazungumza na waumini wanyenyekevu waliomtii Mwenyezi Mungu. Sasa anazungumza na watu wote wanyenyekevu na wale wasiomnyenyekea Mwenyezi Mungu. Anasemaje?
enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam,
Enyi watu, kumbe sisi sote tumeumbwa na Mungu kutokana na Adamu. Ndio nikasema hawa ni ndugu zetu, hawa ni rafiki zetu, hawa ni majirani zetu. Sasa hapo tunazungumzia undugu.
na kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeliane.
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema amekutufanya sisi tuwe mataifa mbalimbali. Ndio utakuta kuna Tanzania, kuna Uganda, kuna Somalia, kuna Ethiopia, kuna Amerika. Haya ni mataifa. Alafu anasema makabila mbalimbali. Hapa tu Kenya tuna makabila kibao. Na hii makabila si muhimu kwa Mungu, wala si muhimu mahali popote. Mungu kile muhimu anasema nyinyi nyote msidharauliane, msikejeliane, kwa sababu aliye mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu sio ukabila wake. Ati mi kabila yetu jeta wa nyumbani nene, hiyo ikusaidii. Ni yule anayezungumza na Mungu, yule anayemwogopa Mungu, yule anayemtii Mungu, huyo ndio Mungu ana haja naye. Hajali ni kabila gani, awe ni Mturkana, awe ni Mkipsigis, awe nani, Mungu ana haja na huyo mwenye kumwogopa Mungu. Hiyo ukabila wako na ukubwa wa kabila lako wachana nalo.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi
Hakika yule anayemwabudu Mungu zaidi ndiye anaheshimiwa katika sisi sote, ndiye anaheshimiwa.
katika nyinyi. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari za mambo yote.
We fanya usiku, fanya asubuhi, jifiche sijui wapi, Mungu ana habari na mambo yote. Yeye ndio mjuzi wa kila kitu. Hayo ndio maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha. Kisha huyu Mungu huyu, sisi Waislamu tunasema tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja mwenye kuumba hizi vitu zote. Hazaliwi, hazai, hafi, ni wa milele, yupo siku zote, yupo. Na uhitaji wewe kuunganisha unganisha ufike kwake. Ukiwa na shida unamuomba moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametupa amri 112:1-4.
Ni Qurani 112 Aya ni ya kwanza hadi ya 4 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani Ibilisi aliyelaaniwa.
Ndio. Nipe habari. Ndio. Ndio.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Iseme. Sema. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, hana msaidizi, hana mjukuu, hana ndugu yake, ni mmoja tu. Na hii moja inaweza kufafanuliwa vingine, maana kuna watu wengine wanaabudu mawe, wengine milima, wengine ng'ombe, wengine na mbuzi, wengine na mbuzi mpaka mali zao na wake zao wanawaabudu, lakini ukimwambia no Ngai ũmwe tu. Na wale roho tokorwo nĩ kahiga aigĩte nyũmba bado ni moja. Lakini huyu tunayemzungumzia mmoja ni wa aina gani? Sio kahiga ati kagombe ati wigĩte ũguo, acha. Ni wa aina gani? Twende mwanangu.
Inaendelea kusema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Ndio huyu nafaa tumtegemee yeye sisi sote. Ukiugua usitafute wakando, huyo huyo. Ukipata neema mshukuru huyo huyo, usianze na ukipunguziwa neema usianze kusema ai ng'aniale narathiera muno thikũ ici. Huyo huyo aliyekupa ndiye anazipunguza, anaweza hata kuziondoa kawa huna tena. Twende mwanangu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio, ndio, tumtegemee yeye, tumwabudu yeye na tumuombe yeye. Aha.
Hakuzaa,
Kwamba Mungu hana sifa ya kuzaa. Sifa ya kuzaa ni yetu sisi.
yani dashiarire na dashiaraga,
Maana Hiyo sifa usimpe Mungu. Mungu akizaa bi maana atazeeka, na akizeeka atakuwa na wajukuu. Kwa hiyo watataka kumrithi. Hapa kutakuwa na vita hapa. Atataka kurithiwa huyu Mungu, maana ana watoto, watoto wanao watazaa vijukuu na vilembo na vitukuu vyote vitakuwa hao wote ni familia ya Mungu. Ndio Mungu akakanusha, anasema hiyo sifa ya kuzaa ye hana. Sisi ndio tunataka kuzaa sana. Ukikosa watoto unaanza kulia, oh, sina mtoto, kwa sababu wewe ndio una haja. Mungu hana haja na hiyo. Ndio maana anasema hakuzaa.
wala hakuzaliwa
Tena ukisikia Mungu amezaliwa, huyo si Mungu.
na dashiarirwo,
Hiyo sio sifa ya Mungu. Azae amekataa, tena kakataza tena, hajazaliwa. Wewe sikia Mungu ati mama ameenda maternity kuzaa Mungu. Ha? We ushalega hii. Alafu tena urudi umtumikie huyo Mungu, badala ya kutumikie wewe uliyemzaa, yeye akutumikie wewe, umtumikie yeye. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo Mungu anasema yeye hajazaa wala hajazaliwa.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na huyu Mungu hafanani na chochote. Hafanani wewe, hafanani ng'ombe, hafanani mbuzi, hafanani sisimizi, hafanani na chochote, ni wa kipekee. Ukisema Mungu anafanana Yusufu, sasa mimi na ndugu yangu hatufanani, itakuwaje? Baba yangu hatufanani, itakuwaje? Kuna wengine wafupi, weusi, wekundu, weupe, wapo, kama kuna watu wa green pia wapo. Huyu Mungu ana rangi gani ndiye afanane sisi? Kwa hiyo Mungu anakanusha, anasema hafanani na chochote. Maana sifa ya kuzaa hana, ya kufa hana, ya kuzaliwa hana, na ya kufananishwa na chochote hana. Huyo ndio Mungu ambaye sasa tunamtangaza siku zote. Sikiliza maneno ya Nabii Musa yalivyo matamu, alivyowaambia watu wake. 6:4 mwanangu, Kumbukumbu. Sikiliza maneno hayo, maneno mazito.
Kumbukumbu 6 mstari wake ni wa 4, maandiko ya Biblia
4. Tunaenda huku na huku tunalinganisha. Maana mhubiri anasema niliipata kweli kwa kuangalia hili na hili. Ndio maana tumeweka nini? Vitabu pale, unalinganisha. Vyote ni vya Mungu na tunavitumikia.
inasema, sikiza e Israeli,
Nipe habari. Sikia sasa, Musa ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa Waisraeli. Anawaambia Waisraeli, sikiliza ee Israeli,
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu ni huyo Mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Nawe kwanza, Mungu anataka upendo, na upendo huu wa Mungu usiweke watoto wako, usiweke mke wako, usiweke sijui rafiki yako. Upendo wa Mungu unatakiwa ujae moyo wako wote. Mungu ajae pale ndani.
na kwa roho yako yote
Na kwa roho yako yote,
na kwa nguvu zako zote.
nguvu zako zote Mungu anazitaka. Sasa wewe ukianza kula vitu vya ajabu ajabu utakuwa huna nguvu. Kwa hiyo Mungu hapo haipo. Mungu anataka upendo, anataka moyo ajae ndani, anataka roho awepo ndani, kisha na nguvu zako zote. Kumbe Mungu anataka watu wenye nguvu bwana. Hataki watu hivi hivi tu hivi. Hey. Aha.
Inaendelea kusema, na maneno haya ninayokuamuru leo
Nini? Na maneno haya ninayokuamuru leo, sio kesho, leo.
yatakuwa katika moyo wako,
Yawe ndani ya moyo wako.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii.
Ala, Mungu anataka maneno haya yafundishwe watoto kwa bidii. Watoto hao ukianza kuwafundisha Mungu wakiwa wadogo, watakuwa wanamwogopa Mungu, watakuwa wanamjua Mungu, watakuwa wakiwa wanamtumikia Mungu. Lakini ukianza kuwafundisha watu wa miaka 20, kidogo mtasumbuana. Kwanza anasukumwa na dunia, anasukumwa na mwili, anataka kuwa na njeri, wewe unataka kumwambia aende kanisani ama msikitini, mtakosana. Yeye anasukumwa na vitu nyingi tu. Lakini ukianza akiwa mdogo, bimana ako chini ya maamurisho yako, atamtii Mungu, atamwogopa Mungu, atamjua Mungu mpaka akiwa mtu mzima atamtumikia Mungu. Umfundishe mtoto wako kwa bidii. Sijui mnanielewa nyinyi Waislamu? Kwa bidii, watoto wapelekwe madrasa kwa bidii. Sio unakaa unasema ah, ni aladhiero sio. Huku kwa shule unabeba rungu. Lakini ikisemekana madrasa mtoto amjue Mungu, matokeo yake tunakuwa na watoto wa ajabu ajabu. Mpaka unaanza kuuliza mke wako, ngolie hizi ciana ciothe no ciakwa kweli? Unaanza kuhoji, unaingia shaka kwa sababu wamekuwa vichwa ngumu, hawakuelewi. Maana inategemea pale ulianza msingi mpaka mahali upo umewapata, alafu sasa wamjui Mungu, inakuwa ni balaa tena. Wanakwambia we mzee, naona unakuja sana kwa anga zangu, tuheshimiane, nakuheshimu kama baba, tafadhali sana. Mimi niko katika wana misemo yao hawa vijana siku hizi. Twende mwanangu.
Inaendelea kusema,
Hey.
na kuyanena uketipo katika nyumba yako
Ukiwa ndani ya nyumba yako usizungumze upuzi mwingine, uzungumze maneno ya Mungu kuwafundisha mkeo na watoto wako. Unaweza kuwa na zaidi ya mke mmoja, unazungumza na wake zako. Ukiwa na mmoja kama tochi ya pikipiki unazungumza naye hivyo hivyo. Sijui mnanielewa nyinyi?
na utembeapo njiani
Ala, ukitembea njiani, huko hapo usifanye biashara, ukitembea njiani maneno yawe ni ya Mwenyezi Mungu.
na ulalapo
Tena ukilala ukipinduka umshukuru Mungu. Kila unachokifanya ndani ya kitanda chako unamshukuru Mungu. Mungu kwanza awe mbele.
na uondokapo,
Na ukiondoka nyumbani unaondoka kwa maneno ya Mungu.
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Ndio. Safi.
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako
Asante Mimo. Unaona kama hapa naona kumeandikwa sijui Grace sijui nini ameandika. Hapa kumeandikwa sijui Safaricom, hapa ni huyu Sami Kinyozi ameandika. Sasa usiandike Sami Kinyozi kwa mlango yako ya nyumbani. Uandike maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio mtoto akisahau akifika pale anasoma kwanza ndiye anaingia. Sijui unanielewa?
na juu ya malango yako.
Na juu ya malango yako unaandika andika maneno ya Mungu. Kama ni sheria unaziandika pale. Mtoto akifika pale kwanza anasimama kidogo, anasoma ndo anaingia ndani. Najua tukiingia ndani kikao ni maneno ya Mungu. Inaisha.
Vua.
Haya, sasa nafikiri hayo machache kwa leo yanatosha, na Kawaida mwalimu huwa ana tabia ya kusomesha kisha aulizwe maswali. Ukiona mwalimu anafundisha mpaka mwisho hataki kuulizwa maswali, huyo mwalimu hajaingia shuleni. Shule aliyoifanya yeye, wanasema alipeleka mwili, yeye akakaa nje na akasahau alichosomeshwa na mwalimu wake, na ukimchunguza alipata zero. Kwa nini? Kwa sababu mwili ulikuwa shuleni na yeye hakuelewa alichosomeshwa na mwalimu wake. Kwa nini? Kwa sababu hakuuliza maswali. Unauliza swali ndio uweze kujua. Maswali ni mengi tu. Sisi tunapenda sana kuulizwa maswali, hasa hasa Waislamu. Kwa nini mnafanya hivi? Kama vile sisi tunapenda kuswali kama tunainama. Hilo ni swali unaweza kutuuliza. Kwa nini mna wake wengi? Unaweza kutuuliza. Kwa nini mnaenda na maji kule msalani? Unaweza uliza maswali mengi tu.
Mbona hamli nguruwe?
Mbona hamli nguruwe? Hiyo unaweza kuuliza. Ndio tunapenda kuulizwa ni wapi, ili tuweze kujibu. Kama kuna kitu tunaendana vizuri turekebishane, kama kuna kitu wewe umeenda kando tukurejeshe. Kwa hiyo naomba mtu nani ako na swali, hebu tunyoshe mkono wa Waislamu tuko wangapi tuweze kuelewana hapa. Waislamu tuko wangapi? Mkono juu. Kwa mnaogopa? Waislamu hao, mashallah. Na ndugu zetu wanaosema sisi ni Wakristo, mkono juu, tusalimiane mkono. Mkristo ni mtoto peke yake? Yule anasema mimi ni Mkristo nampenda Yesu, mkono juu. Moja, mbili. Safi. Njoba ukonge ithie oka. Oka tu. Ndugetigire oka. We mzee uliyenyosha mkono huko, hata wewe njoo nisalimie. Tusalimiane kwanza, hatujasalimiana. Njoo tusalimiane bwana. Wanaume ni kusalimiana na wanakaa mahali wanafanya shughuli. Wanaume ni kusalimiana. Wewe nimekuita kama ungeitwa na Njeri ungekuwa umekuja. Waanze kusema wale hata. Lakini unaitwa mwanaume unafikiria njoo bwana, unaogopa nini? Oka. Hey. Mpaka unajificha. Ai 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 ai, hatari. Na wale vijana. Uhoro wako. Mimi naitwa Yusufu na wewe unaitwa nani?
John Wainaina.
John Wainaina. Aha. Hii maneno tumefundisha fundisha hapa, wewe unaonaje? Ni mbaya au ni nzuri?
Mimi naona ni mbaya, ni nzuri.
Yeah. Karibu sana. Unaona hii kijana yule? Sasa tubadilishane. Au unatakaje mwanangu? Hebu ndo nisalimie yule kijana. Na yule si mtoto wako yule? Ama bado hujafika hapo? Madam Konge hivi. Naam. Safi kabisa. Nani mwingine? Huyu nimemwita nisalimie na baba. Mzee. Ukoge ije baba, okatu. Wacha tu nikuamshe kwa sababu ya maneno ya Mungu. Nikuamshe tu mzee wangu. Kwa maneno ya Mungu tusalimiane. Si ni wageni wenu, mtukaribishe vizuri au ampendi wageni huku? Uhoro waku. Witagwo atia?
John Mushiri.
John Mushiri, yeye njĩtagwo Yusufu Mwangi. Twĩ haha nĩ tũrathomithia. Ramadhani, vipi hapo? Huyu rafiki yetu ako na swali.
Nafikiri tumpe kipaza sauti aseme mwenyewe, maana nafikiri ameshasikiliza mafundisho, huenda labda ana dukuduku au ana la kusema, huenda labda anataka kuwa Muislamu au atufanye sisi kuwa Wakristo.
Haya. Ndio. Ndio. Wakristo hakuna shida.
Vovote tu. Mike ni yako.
Rafiki yangu, naomba urudie tu jina kidogo, na mimi naitwa Yusufu Muhammad
Mimi naitwa John Wainaina Kamau.
John Wainaina Kamau. Karibu sana John. Yeah, John, wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo. Yeah.
Safi kabisa. Wakristo ni watu wazuri. Wakristo Ni watu wazuri. Unajua ni kwa nini ni watu wazuri? Ngoja usikie Qur'ani vile inasema. Qur'ani imekutaja. Wakristo ni watu wazuri. Sikiliza hayo maneno. 5:82.
Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Na safi nini?
Inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Hakika ndio na karibu na urafiki na Waislamu wale wanasema nini?
ni wale wanaosema sisi Wakristo.
Ni Kristo. Unasikia eh? Hao ndio marafiki zetu, wako karibu na sisi na ndugu zetu. Aha, umesikia John eh?
Nimesikia.
Unaonaje hayo maneno?
Si mabaya.
Ni mazuri eh? Aha. Sasa John, nafikiri umesikiza wewe kama mzee umesikiliza tu.
Nimesikia.
Msomi aliyesoma huwa hahitaji kuelezwa muda mrefu, kidogo tu huwa ameshika laini. Unaweza kuwa na swali ya kutuuliza sisi, swali la aina yeyote unaweza ukauliza, isipokuwa tu ya Biblia hiyo sikuulize, na ingine mbili sipendi kuulizwa mimi Yusufu. Sio kaniuliza fimbo ya Musa ilikuwa ya mti gani, juu sikuweko, lakini alikuwa na fimbo. Na usiniulize Mungu anakaaje, maana Mungu si kama mimi ati nikwambie hana tanie. Sawa eh? Haya maswali mengine yote uliza.
Kulingana ile mmesomesha siku ya leo,
Ndio.
sina swali hapo.
Aha.
Sababu vile mmesema naona ni hiyo ni kweli tu. Sababu mambo ya heshima na kusalimiana hiyo naona ni sawa.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini yaani niseme kulingana vile mmesomesha, sababu mnaangalia mnasoma Quran na mnasoma Biblia.
Eh. Ndio.
Kwa hivyo mimi naona sababu mimi nimesoma Biblia, lakini hii Quran mimi sijasoma.
Peke yake. Ndio.
Lakini vile mmesomesha siku ya leo, kwa vile alisoma vile imeandikwa.
Ndio.
Kwa hivyo hata mimi nilikuwa nikiangalia kwa Biblia vile mmesoma vile vile.
Ulikuwa unaangalia.
Nilikuwa naangalia naona ni vile vile.
Aha.
Yangu ilikuwa kwa simu.
Ndio.
Ilikuwa naona inapelekana.
Kweli yako.
Hakuna kitu mmeongeza.
Ndio. Sasa wewe huna swali kuniuliza mimi. Mimi naweza kukuuliza kidogo?
Uliza tu.
Mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo.
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Na maneno haya tumezungumza kwa hizo vitabu, naona kama yametoka sehemu moja. Sawa eh? Tumeanza Qur'ani inasema amani iwe pamoja nawe. Biblia inasema hivyo. Lakini shida yangu ndogo tu, mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Ndio.
Hii ilikuwa kwaje hapa mpaka wewe ukawa Mkristo na mimi nikawa Muislamu? Kwa nini tusiwe kitu kimoja?
Hiyo tunaona mimi kulingana na vile mimi nilisikia neno, mimi nikaona sababu nimesoma, nikiangalia katika hii Biblia, niwe mimi niwe Mkristo,
Ndio. Eh. Eh. Eh.
ninasema ya kwamba nikitaka kwenda mbinguni lazima nijue Mungu alisema nikitaka kujua Baba lazima umjue mwana, na mwana ni Yesu.
Eh. Eh. Ndio. Aha. Ndio.
Ndio maana mimi naamini hiyo. Nikasema sasa nikaokoka ili niende kwa Baba.
Eh. Ukaokoka.
Yeah.
Kwa sababu hapo mbeleni huko umeokoka.
Yaani sikuwa nimeokoka.
Aha.
Nilikuwa tu hivi.
Hivi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo uliokoka kwa sababu ya kumjua mtoto ama uliokoka kwa sababu ya kumjua baba?
Yeah. Niliokoka sababu unajua ili nijue Baba nilipitia njia ya mwana.
Eh. Eh. Ndio.
Sasa nikajua mwana, sasa nikajua sasa Baba.
Eh. John, uko na mtoto kabisa eh?
Ndio.
Ni wa kiume wa kwanza ama wa kike?
Wa kwanza ni wa kike.
Ni wa kike.
Ndio.
Nikitaka kujua habari zako wewe, nitauliza huyo msichana ama nitakufesi wewe?
Sasa ikiwa mimi niko hapo, utaniuliza mimi.
Eh. Asante.
Ikiwa mimi siko, utauliza huyo mtoto.
Eh. Nitauliza mtoto.
Ujue sana.
Sitatafuta mama.
Ikiwa mama yako utauliza mama.
Sasa hii shida yote hii. Maana nipite kwanza kwa mtoto ndio niende kwa baba. Wewe ndio hapo kuna tatizo.
Yeah. Hapo mimi naona mimi sina tatizo.
Wewe hakuna tatizo hapo.
Mimi kuangalia kwa kwangu. Naona hiyo njia ni sawa.
Mimi nasema hivi, kama Yusufu, mimi nakuomba wewe John, si uliokoka?
Ndio.
Ukaokoka.
Yeah.
Maana hii kuokoka ipo tu. Sasa mimi nataka wewe unisaidie. Kama Yusufu unisaidie. Wewe mwalimu wangu leo, na mimi nataka kuokoka. Nataka Kuokoka niwe kama John.
Kuokoka.
Natakiwa nifanyeje?
Sasa ukitaka kuokoka, si utaona dhambi zako. Uone dhambi zako.
Ndio.
Sasa ukiona dhambi zako, sasa lazima utaokoka, ndio maana utaokoka. Lakini bado wewe ukiwa hujaona shida zako, huoni makosa yako, huwezi okoka.
Kwa hiyo lazima uone shida Nione kwanza shida.
kwanza dhambi zako. Si shida. Dhambi.
Dhambi. Kwani hii dhambi ndio nini?
Dhambi
Ni kitu gani kinaitwa dhambi?
Dhambi ni kufanya kinyume cha Mungu. Kufanya kinyume cha Mungu. Na si katika hii nini? Ukiangalia hii nini yani ukiangalia Biblia kuna vitu ambavyo Mungu alisema isifanywe.
Wapi hapo?
Ukiangalia katika,
tusitumie kichwa na hawa wanasikiliza na wana Biblia zao kwa simu. Naona mzee wangu hapa yuko hapa na bagi lake, huenda ako na Biblia yake anataka kuangalia. Asije akasema mwalimu mekora yogo tu niko ateneko yani, sio hivyo. Sasa mimi nataka utoe andiko tusome tuone kama hivyo nataka kusema ndivyo iko ama hapana. Maana mimi nilipeleka njia mrefu nijue kwanza mtoto ndio nije kwa baba.
Yeah.
Ai, mi kwangu hiyo njia imekuwa mrefu. Mimi nataka kufesi baba mwenyewe. Kitabu gani hicho?
Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Dakika moja. Chukua.
Wewe pia huyo ni mtaalamu. Wewe ukimwambia tu Kumbukumbu la Torati ngapi, ashafika.
Kumbukumbu la Torati
Kuhusu nini? Sema tu kuhusu nini?
Wewe sema tu.
Ni kuhusu hii madhara. Inaitwa
amri.
Amri 10. Kutoka 21.
Moja. Na iko 5:13 Kumbukumbu la Torati.
5:13.
Ziko nyingi tu Sheikh.
Haya.
Wewe unachagua tu.
Ziko nyingi tu.
Ile unaona unapata mbele, soma hiyo.
Wacha tu, amana ameenda kwenye kumbukumbu. Wacha tumsomee huko huko.
Huko huko. Hebu 5:13 kama sio yenyewe hiyo.
5:13 inasema hivi.
Inasemaje?
Wacha tuanze pale juu kabisa.
Anza mwanangu.
Wacha nianze hapa nyuma kidogo. Inasema.
Ndio.
Tuanze 5.
Ndio.
Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani, toka kati ya moto.
ndio, Safi.
Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana nanyi ili kuonyesha neno la Bwana.
Ndio.
Maana naliogopa kwa sababu ya ule moto.
Safi.
Wala hamkupanda mlimani. Naye akasema.
Akasemaje?
Mimi ni Bwana Mungu wako.
Mimi, angalia vile Mungu anajiwasilisha. Mimi ni Bwana Mungu wako. Kama vile mimi niseme mimi ndo baba yako.
Mimi ni Bwana Mungu wako. Niye niye Mwathani Ngai waku.
Ndio.
Niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Kumbe huyu Mungu ndiye aliwatoa wale Misri, sawa?
Katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndukanagie na ngai ũngĩ tiga niĩ.
Ni hiyo, John.
Endelea.
Ni hiyo. Kwanza tumepewa amri usiwe na Mungu mwingine. Kwa hiyo ukiongeza kamoja kando tayari umekuwa.
La ilaha illa Allah.
Naam.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usifanye sanamu ya kuchonga
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, au kilicho chini duniani, au kilicho Majini chini ya nchi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako.
ndio, ndio, Safi. Ndio. We John, kusujudu unajua ni kufanyaje?
Fanya nini?
Hiyo kusujudu inasemwa hapo.
Yaani maandiko yanasema usivisujudie wala kuvitumikia.
Hiyo. Unajua maana yake?
Maana kusujudu
Usiinamie.
uguo kusujudu. Anasoma yake ya Kikuyu.
Hiyo ni nzuri. Hiyo ya Kikuyu hiyo ni nzuri.
Safi.
Hiyo tunakuja hapo, hiyo nzuri. Kama hujui John unasema sijui.
Labda tumuonyeshe 39 Mathayo, fungua Mathayo 26:39.
26 39. Hebu nilete ile sasa imepata kazi. Hebu lete hiyo.
Peana msala hapo.
Imepata kazi. Kazi ipo.
Naam.
John. No.
39 hapa.
26 39.
Wacha asome mwenyewe.
Wewe weka tu, sio lazima. Hapa wewe unaona vile tu. Ananiambia anatafuta kibla, sijui ndio huku ama huku.
Chukua hiyo kamera, angalia vizuri kama
Kama unaniona ama ulete hapa. Hapa. Hapa nafikiri ndo mambo yote. Sasa unajua tena ndo hivyo hivyo. Huko.
tunaangalia maana ya kusujudu.
Kusujudu.
Na kuna Biblia yake ya Kikuyu.
Safi, asome.
Soma Mathayo 26 mstari wa 39.
Ucio ni Yesu.
Agĩthiathia,
Agĩthiathia, yani alikuwa hapa agĩthiathia, twende kahora John, kahora, agĩthiathia, aha,
agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩturumithia ũthiũ thĩ,
agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya ũguo.
akĩhoya akiuga atĩrĩ,
John, nĩũrona?
Akiuga atĩrĩ, yes,
Nĩũrona? Ũguo. Hii ndio kusujudu, sawa?
ya
Akiuga atĩa?
Baba, kũngĩhoteka rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, no nĩ ũrĩa we ũkwenda.
Ũcio nũ?
Nĩ Jesũ.
Nĩekire ũguo?
Yes.
Hiyo ndio kusujudu.
Yes.
We ta wĩ John rĩ, nũrĩ weka ũguo na mũthenya ũmwe? Kũ?
Kanitha-inĩ ũrĩa thiaga.
Kwĩna gĩtĩ?
Kwĩna gĩtĩ.
No wĩke ũguo kwĩna gĩtĩ?
Yeah.
Ũguo ndeka rĩ, no wĩke thĩinĩ wĩna itĩ?
Anakuuliza huko kanisani kuna kiti, kuna meza kama hii, kuna mabenchi.
Kama hiyo.
Unaweza ukasujudu vile amesujudu pale.
Unaweza fanya hivi John, unaweza fanya hivi. Hivyo. Na kuna viti.
Kukiwa na viti unaweza omba tu.
Hey.
Vile.
Sio naweza. Nuli weka we uguo.
Kuna wakati niliomba namna hiyo.
Uliomba eh? Siku moja.
Kanisani.
Siku moja tu.
Siku moja.
Oh.
Unajua pale kuna uhuru wa kuabudu.
Okay.
Kuna uhuru wa kuabudu pale.
John.
Ikiwa si mimi nikiwa pale, yaani ikifika wakati ni wa kuomba ama kusali.
Ndio.
Ikifika wakati ule mtu anaenda, wewe unakaa vile ambapo Mungu wako anakusikia.
Aha.
Unakaa vile.
Ndio.
Ukisikia mimi nakaa namna hii, Mungu wangu anisikie, unafanya vile.
Ndio. Ndio. John, hiyo unaniambia wewe.
Ya. Ninakwambia mimi.
Wewe ndio unaniambia.
Ya.
Ni maneno ya Mungu ama ni ya kwako?
Hiyo inatokana kwa roho yangu ili niombe Mungu wangu.
Oh, kwa roho yako. Oh, ni kwa roho yako.
Ya.
Lakini sio maneno ya nani?
Ni maneno, hiyo maneno yangu nikienda pahali, unajua mimi nikienda kanisani. Sasa nikienda kanisani, kuna wakati vile mimi naenda nikiwa kuna jambo, ikiwa mimi naenda wakati mwingine niko na jambo fulani nataka kuambia Mungu wangu.
Ndio. Kwa mfano, John, umeitwa Ikulu na rais.
Ya. Naitwa Ikulu bwana.
Umeitwa huko, unaweza kujitayarisha?
Kuenda huko. Lazima nijitayarishe.
Aje.
Sasa unajua pahali ikiwa inaitwa pale lazima mimi nitayarishe. Unajua huwezi enda kwa mkubwa kwa gambuti.
Ndio.
Huwezi enda ukiwa lazima uvae kama nini? Kama vizuri, utavaa vizuri.
Vizuri. Uvae vizuri. Aha.
Kama vile kule kutavao.
Ndio.
Pengine hata ikiwa mimi sina viatu, wakati huo naweza omba.
Uombe.
Uombe ili uende kama vile watu wale wanaenda namna hiyo.
Uonekane mzuri.
Ionekane vizuri.
Sasa ushafika pale, umekaribishwa ndani.
Ya. Nimekaribishwa ndani.
Huko ndani utafuata masharti ile umekuja nayo ama ile utayakuta ndani?
Ya. Masharti ile iko pale pale ndio nitaenda na hiyo masharti ya huko, sababu huko ni kwake.
Ndio. Ya huko ni kwake.
Sababu huko ni kwake.
Asanti.
Ya. Sababu ni kwake, lazima nitii.
Sasa umejibu vizuri, umejibu vizuri.
Ehe. Ehe.
Sasa kwa Mungu kuna masharti.
Ehe. Kuna masharti?
Kwa Mungu kuna masharti.
Ehe.
Lakini wewe John unaniambia wewe ikaga ole ngoro yako ila kwira.
Yes.
Utakuwa kwa hiyo masharti?
Unajua sasa wacha nikuambie hapa unaniambia hiyo juu ya mambo ya huko chini.
Niambie tu.
Lakini huku ni kwa Mungu wangu.
Ndio.
Sasa kwa Mungu wangu vile mimi hii nitasoma Biblia iniambie, na vile mimi najua mimi nikienda kwa Mungu nitaenda namna hii. Lazima nifanye hii, nifanye hii ili niingie, ili tuzungumze na Mungu.
Aha.
Sababu wakati mimi naomba, kama vile mimi nasali, unajua si watu naongea na wao ama nini, naongea na Mungu.
Huyu Yesu. Asante sana. Ubarikiwe sana John. Unajibu vizuri. Unaongea na nani? Na Mungu.
Na
Yale unataka kumwomba Mungu ni ile umesoma ama ni ile wewe umetengeneza?
mimi wakati mimi nauliza Mungu ama naomba Mungu, naomba mimi kile ambayo mimi sina, naenda kuomba.
Oh, safi.
Kama tuseme kama hii sasa hii simu yako, si utakuja kuniomba.
Ndio.
Sasa ukija kuniomba
Unaniwekea masharti.
siwezi kukuwekea masharti uniombe. Si utakuja na njia ile utaona mimi nitakupatia.
Aha.
Njia ile unajua
Kuna kitu hapo kwa hiyo sheria uliyoitoa hiyo ndio tulikuwa bado tunafuatilia. Nilikuwa nakuhoji tu, malizia andiko lako, sio kasema tumekudhulumu. Maana lina mambo mengi. Aha.
nini hiyo?
Hiyo andiko imeishia hapo ama inaendelea?
Hiyo imeishia hapo.
Imeishia hapo. Imetufundisha nini?
Hiyo inatufundisha kwa maana vile umesema, unasema kama sasa naenda kwa Mungu, ni kama sinaenda kwa mfalme wangu ama kwa baba yangu. Kuna njia
Amesema, nikukumbushe, amesema usiwe na
Mungu mwingine.
Mungu mwingine. Usimfananishe Mungu na vitu vingine.
Fananishe Mungu na vitu vingine.
Hivyo vitu usivitumikie wala usivisujudie.
Hivyo vitu usivitumikie wala usivisujudie.
Sawa eh? Ndio tukaleta hii.
Sawa eh? Ndio
Ndio.
Tukakutolea mfano Yesu.
tukaleta hii. Tukakutolea mfano Yesu
Aliweka mambo yote kando, akataka kuzungumza na Mungu wake, na akaonyeshwa njia ya kuzungumza na Mungu ni kwenda wapi?
Mbinguni.
Huko tutaenda. Yeye alionyesha huyo Yesu, ukitaka kuzungumza na Mungu uende wapi?
Lazima chini.
Chini. Lakini Johni akitaka kuzungumza na Mungu anaweza vuta sturu yake akakaa, anaweza vuta benchi yake akakaa, alafu anaongea na Mungu vile yeye anapanga. Wewe na Yesu wewe ni mtu tofauti.
Ate nauliza?
Nakuuliza hivi, wewe Yesu anaenda chini, wewe unakaa kwa kiti, utakuwa unamfuata Yesu?
Ni mimi. Hapana.
Hapana.
Lazima uende chini.
Ubarikiwe sana.
Lazima uende chini.
Karibu kwa Uislamu.
Asante.
Karibu kwa Uislamu, ukuwe Muislamu, umfuate Yesu kama vile Waislamu wanavyomfuata Yesu.
Lakini mimi unaongea vibaya, unaongea vizuri sana.
Ndio.
Na ni vizuri sana. Lakini pahali mimi niko hapo nimetosea, nimeona ni vizuri.
Umetoshea eh?
Na ni vizuri. Na sababu wewe uongei mambo mengine, unaongea tu ya Mungu.
Mimi naomba
Na mimi huko kwa Wakristo kama vile niko mimi niko naongea tu mambo ya Mungu.
nataka Sasa tufanye hivi.
Hakuna tofauti.
Tufanye hivi. Wewe kwa sababu umeshindwa kunialika, Na mimi nimekwambia subiri.
Hata mimi
Mimi nimekwambia njoo katika Uislamu upate mazuri ya Uislamu, ufanye vile Yesu anafanya. Lakini kwa sababu sasa wewe umeniambia una kwako na mimi na kwangu, na hujanipea njia vile ninaweza kuja.
Hata mimi
Ngoja kwanza John, hujanifanya nije. Yaani unajua ukimtaka msichana sasa tumie maneno mazuri.
lazima unene maneno yote.
Na mimi sijaona hiyo maneno yako ya kufanya nije huko sijaona.
Utoe maneno yote.
Lakini sasa ngoja, nafikiri uko na kijana wako anatoshana huyu.
Hapana, ni mdogo.
Ni mdogo. Aha. Sasa huyu anaweza kuwa brother yako. Na mimi sasa kwa sababu ni mzee nimesimama sana, nataka huyu kijana aje akupe maneno mbili matatu muelewane. Ni nani atavuta mwingine? Sawa eh? Usikilize yeye anatoaga nini kwa kichwa yake. Sawa? Karibu sana kijana wangu, wewe njoo hapa tubadilishane, mimi nikae na huyo mzee anaitwa John hapo, nipate hapo kajoto kako hapo kidogo, ili tuone mambo inakuwa namna gani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Nimesikia anaitwa John.
Naitwa Wainaina, John Wainaina.
John katika Uislamu tunamuita Yahya. Yahya bin Zakaria. Yohana Mbatizaji, mtoto wa Zakaria. Ukisilimu tunakuita Yahya. Umesikia? Sasa ndugu yangu, mimi ni Muislamu na vile nimesikiliza hapo ukizungumza na huyo mzee, maana amesema yeye ni mzee na mimi ni kijana, nataka tupelekane polepole kwa sababu najua kwanza umenizidi, unaweza kuwa umesoma zaidi kuniliko na pia umenizidi umri. Kwa hivyo nataka tuongee polepole tuelewane, sawa?
Sawa.
Mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo. Ya.
Dini yangu ni Uislamu na dini yako ni Ukristo, sawa?
Ya.
Mpe huyo. Kwa nini mimi Ramadhani nikawa Muislamu? Niki gĩatũmire niĩ Ramadhani nduĩke Muithĩramu? Hebu nifungulie kwenye Qur'ani 3:19.
3:19 Qur'ani.
Ndio.
Wanaina, umeiona Qur'ani na macho? Umeigusa? Hujaigusa eh? Hebu gusa.
Na kama kuna mtu mwingine ako na swali ama ako na maoni anakaribishwa.
Hii ndio Qur'ani na umeiona. 3:19 Inasema hivi.
Ndio. Ehe.
Angalia hapa, angalia hapa. Ndio naanza kufundishwa na hiyo kijana. Muelewane, mimi siko. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Bila shaka,
Bila shaka
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
hatari gaja dini yama mbere ya Ngai mwene hinya wothe nĩ ũithĩramu kana wĩnyihia.
ni Uislamu.
Mpe maiki.
Anayo
John, mimi ni Muislamu kwa sababu Qur'ani nasema dini ya haki kana dini ya ma mbere ya Ngai nĩ ĩrĩkũ?
Unasema hii kulingana na Quran inasema ni Uislamu.
Asante. Kulingana na wewe John, umekuwa Mkristo kwa kupitia maandiko gani?
Ukiangalia katika Luka 19 ambapo Mungu alikuwa akana Yesu alikuwa hapa ama akihubiri.
Yesu akihubiri.
Alikuta mzee mmoja ambaye alikuwa mfupi sana, Zakayo.
Ndio. Zakayo. Sawa.
Sasa ukisoma hiyo kitabu rĩrĩa ndathomire ibuku rĩu rĩ, Zakayo hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa Jesu aririe na Zakayo, tondũ Zakayo nĩ athiĩte igũrũ nĩgetha one Jesu.
Sawa.
Kama vile wewe uko hapa leo, kuna watu sasa, kuna watu ambao amekuja ili wakuone.